Amri Kiemba, kiungo aliyecheza kwa mafanikio ndani ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kabla ya hivi karibuni kuamua kutundika daluga, amesema kuwa suala la Bernard Morrison BM3 kuchanga ili kesi yake isikilizwe halimuingia akilini. Kiemba pia amewahi kuichezea ama kucheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga na Ruvu Shooting na Azam pia kwa mkopo, kama mwenyewe anavyoweka bayana pia. Na kocha alikuwa ni chaguo la kwanza la walimu ama makocha ambao walikuwa wakifundisha vikosi hivyo ama akifundishwa nao, lakini kwa sasa Kiemba anasimamia kituo cha kukuza vipaji cha watoto kilichopo Mabibo, Dar es Salaam. Nyota huyo pia amesema kuwa sakata la Morrison kwa uelewa wake kwenye swala la mchezaji huyo hatakiwi pia kulipa faini hili kesi yake isikilizwe, halimwingia akilini hata kidogo. Na mnukuu Amri Kiemba kabla hujaenda kumsikiliza wakati akifanya mahojiano maalum Irene Kilango kutokea pale Global, lakini anaeleza kwamba kwa ufahamu wangu mdogo, mambo ya kesi linapokuja ishu ya kulipia, anayepaswa kulipia ni yule anayekwenda kushitaki na sio mshtakiwa. Anayeshitaki ndiye anayepaswa kulipa masuala ya kesi. Sasa kama namna ilivyo kwamba anayeshtakiwa naye anatakiwa kulipa, bado haliingia akilini. Morrison anashitakiwa na Yanga kuhusu sakata lake la mkataba wake ambako yeye anadai kwamba alisajiliwa kwa muda wa miezi 6 ndani ya Yanga, lakini Yanga ambao wanashitaki wanadai kwamba ana dili la miaka 2, hivyo bado ni mchezaji wao halali ndani ya kikosi hicho kinachonolewa na kocha Seri Kaze Kazelona, na kwa kiasi kikubwa hivi sasa wakiwa ndio vinara wa ligi kuu Tanzania Bara. Hivi karibuni pia makamu mwenyekiti wa Yanga Fred Mwakalebela aliweka wazi kwamba nimeambiwa na mahakama ya usuluhishi yani CAS kwamba wanatakiwa kulipa fedha wote wawili, mchezaji na wao, ili kesi isikilizwe, jambo ambalo Amri Kiemba yeye kama mchambuzi wa soka hivi sasa anasema hapana na wala haipo hivyo, na hadhani kama inaweza kuingia akilini. Baadhi ya watu pia wamekuwa na wasiwasi juu ya kauli hiyo aliitoa Fred Mwakalebela kuhusiana na kesi hiyo kulipiwa na mshtaki pamoja na mshtakiwa ili iweze kusikilizwa na mahakama ya usuluhishi yani CAS kutoka pale FIFA. Hii ni kauli ambayo imetoka siku si nyingi sana, lakini nisikupotezee uhondo, una nafasi ya kumsikiliza Amri Kiemba peke yako hapa akieleza kuhusiana na kile anachokifahamu kuhusiana na sakata hili linaloendelea kufukuta hivi sasa, wakati huu ambao Yanga wamesema wamekubali kulipa, lakini bado hatujasikia kauli yoyote kutoka kwa Bernard Morrison. Je, yeye amekubali kulipia kesi hiyo ili isikilizwe? Mimi ni Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV, nikuunganishe naye mahojiano maalum dhidi ya Irene Kilango pamoja na Amri Kiemba.
Sasa wanasema kwamba kesi ipo katika mahakama ya suluhisho ya kimichezo CAS, ambapo wameambiwa walipe 24,000 za Kifaransa, ambapo 12,000 kwa Yanga na 12,000 kwa Morrison. Na wakati huo huo Aden Rage amesema kwamba hicho kitu hakipo. Je, hapa kuna mtazamo gani? Kuna kitu gani ambacho kinaonekana hapa? Na kesi imesemekana inasikilizwa Januari 12.
Kwanza mimi kwa ufahamu wangu mdogo kwenye mambo ya kesi ni kwamba anayeshtaki ndo anagharamia kesi. Huwezi kushtakiwa alafu ukagharamia kesi. Kwa hivyo kwenye hiyo kidogo mimi haingia akilini kwamba Yanga na Morrison wachange ili kesi ikasikilizwe. Labda katika hukumu sasa ikitokea ndo unaweza ukapigwa faini wewe mlalamikiwa kwamba gharama za kesi utabidi uzishike wewe kwa sababu wewe umekosa. Lakini kusema sasa hivi hata kesi haijasikilizwa, ndo maana mjadala huu mimi sitaki kuingia ndani yake kwa sababu siuelewi namna gani unaenda. Kwa maelezo hayo tu ni kwamba mimi sina comment kwenye mjadala wa Morrison na Yanga kesi yao, isipokuwa kiniambia kuna kesi itasema yes, kesi ipo na bado itatolewa maamuzi, lakini namna gani inasikilizwa kila mtu amekuwa anasema la kwake.
Simba imecheza na Platinum United ambapo walienda kule wakapigwa bao 1-0 na Perfect Chikwende. Je, unadhani wakirudi nyumbani Januari kuna lolote litatokea? Je, Simba ataweza kupindua matokeo hayo?
Kwenye mpira wa miguu kwanza hakuna kinachoshindikana. Yaani Simba kumfunga Platinum sio jambo la ajabu kwa namna tu mchezo wa kwanza ulivyoenda, kwamba Simba walicheza kwa kiwango sio kibaya na imetokea wamefungwa, lakini wana uwezo wa kuwafunga hapa na wao kusonga mbele. Kwa hiyo mimi sioni kama ni mchezo Hatari sana kwa Simba, isipokuwa ni mchezo uko tricky kwamba hutakiwi tu kushinda, unatakiwa kushinda na kupita. Kwa maana kwamba wale jamaa tayari wana goli lao moja, kwa hivyo ukishinda 2-1 unakuwa umeshinda, lakini anapita yeye ambaye amepata goli moja la ugenini. Kwa hivyo kwa Simba ni mchezo mgumu, lakini wana uwezo wa kushinda kwa namna ambavyo mechi ya kwanza ilienda.
Kwa unavyoiona Yanga chini ya kocha wao Cedric Kaze, raundi ya kwanza ya msimu wa 2020-2021, kuna lolote ambalo wamefanikiwa kwenda katika raundi ya pili ambapo watamaliza msimu?
Yanga wamefanikiwa kwa maana kwamba wametengeneza wachezaji wao kichwani na kuwafanya wanapambana zaidi kuhakikisha matokeo yanapatikana. Kwa hivyo cha kwanza cha kuwapongeza Yanga ni namna ambavyo wametengeneza vichwa vya wachezaji, kwa sababu timu yenyewe kama tunavyojua ilivyotengenezwa kwa msimu huu, ilisajili wachezaji wenye uwezo, lakini wakiwa kila mtu anacheza kivyake. Kwa hiyo kilichokuwa kinawasaidia ni kwamba hiyo hiyo kucheza kivyake kila mtu, lakini kila mtu alikuwa anajitoa asilimia 100, 120 kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka sasa hivi wako hapo walipo.
Ambacho kililalamikiwa sana msimu ulipoanza ni Yanga kusajili bila kocha, na hivi sasa wachezaji wameonekana kuungana. Je, kulikuwa kuna advantage gani ya kusajili bila kocha? Na unakumbuka msemaji ama ofisa habari wa Yanga Hassan Mumuli alisema kwamba kwa Yanga hii tunayotengeneza hata akija mtoto mdogo ataiongoza. Je, kuna kitu gani ambacho Yanga walifanikiwa kusajili bila kocha lakini wamesajili vizuri?
Kikubwa Yanga walichosajili ni kukusanya tu wachezaji ambao wana quality ya kucheza. Kwa hivyo mwalimu sasa analazimika kufata wale wachezaji walivyo na kutengeneza mbinu zake, sio mwalimu kutengeneza wachezaji ambao wataendana na mbinu zake. Kwa hivyo kinachotokea ni kwamba well and good, mwalimu akitumia mbinu zake kwa wachezaji waliopo inafanikiwa, lakini ni kitu kimoja cha kuriski ambao sio kila wakati kinakuwa kinalipa. Kwa hivyo kwa wao wanapaswa kujipongeza, lakini kuwa makini, isiwe ni jambo la kujirudia, kwa sababu hauwezi kuwa na bahati kila wakati.
Unamzungumzia Saido Ntibazonkiza?
Kama mchezaji na profile yake ni ongezeko zuri kwa Yanga, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye ameshacheza level ya juu ya soka, na kwa ligi yetu bado kuna kitu kipya anakileta. Kwa hivyo nadhani kwa wanaofanya usajili wamejitahidi kuongeza kitu kwenye ligi yetu na kuwapa vijana sehemu pana ya kujifunza.
Azam nao hawakuwa nyuma katika usajili, wameshusha.